Baba, mimi ninakuabudu Bwana, unayetuepusha na ajali barabarani yawe.
Yes.
Sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, oh, sote tunakuabudu.
Tunapiga magoti Bwana. Tunakuabudu Yahweh.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuwa, oh Baba. Pendwa, mwabudu Bwana. Oh Yesu Bwana. Baba. Sema Baba kutoka moyoni mwako Baba. Baba. Tamka tena toka ndani ya moyo wako. Baba, tunakuabudu wewe unayepeana uzima. Oh, mbele zako tunainama ndani ya mioyo yetu. Oh, mikono yangu ninainua Bwana. Bwana. Oh, mbele zako Baba. Wapendwa, tumwabudu Mungu aliye hai. Mikono yangu Bwana. Bwana. Oh, mbele zako Baba. Ninainama. Oh, mikono yangu. Na waomba wapendwa, tusimame turegeshe shukrani kwa Mungu mbele zako. Wapendwa, tusimame tuiname katika Mungu wa mwanzilishi. Oh, mikono yangu Bwana ninainua Baba. Oh, mbele zako ninainama. Mikono yangu Bwana ninainua. Oh, mbele zako Baba ninainama. Oh, mikono yangu ninainua.
Nakuabudu Bwana.
Oh, mbele zako Baba ninainama. Oh, mikono yangu Bwana ninainua. Wapendwa, tumuombe Mungu wa mwanzilishi,
Sema Baba.
tuendelee kumwambia Mungu wa mwanzilishi, maana yeye ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana, tunaregesha shukurani mbele zako.
Mimi
Wewe ni Mungu unayeweza. Pendwa, chukua nafasi hii, mwambie Mungu asante. Tazama, ni mengi ambayo ametuepusha nayo, ni mengi ambayo ametuepusha nayo. Mwambie Yesu asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Tazama watu wako wanapokuja mbele zako. Yesu, pokea Bwana shukrani zetu Baba. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
Nakuabudu.
Wewe uinuliwe Baba asubuhi ya leo Bwana. Tazama mfalme mwema, umetukinga na ajali barabarani,
Hakuna kama wewe Bwana, peke yako wastahili kuinuliwa Bwana, kuabudiwa Yesu.
Usichukulie ni jambo rahisi, usione ni jambo la kawaida. Unapolala hujui ni nani anakuamsha.
Oh,
Unapotembea haujui ni nani anakulinda.
twakuabudu Bwana, twakuinua Yesu,
Unapolala haujui ni nani anakuamsha.
peke yako wastahili sifa.
Unapotembea haujui ni nani anakulinda.
Hakuna kama wewe Bwana, hakutawahi kuwa kama wewe.
Hivyo mpendwa, hakuna, hakuna, hakuna chini ya jua, hakuna aliye kama Mungu.
Pokea sifa Yesu.
Baba, uinuliwe, utukuzwe, maana unastahili Bwana. Wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe.
Asante Yesu.
Hatuna njia nyingine ya kukupa ila kupaza sauti zetu na kukwambia asante.
Yeah, Yesu.
Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema na unastahili Bwana.
Ewe Yesu. Oh Baba.
Wewe wastahili, mfalme wa ajabu.
Oh, Yesu.
Wewe wastahili Baba, uinuliwe Bwana, utukuzwe.
Twakuabudu Bwana, twakuabudu Yesu, twakuinua Bwana, twakuinua, twakuabudu Bwana, twakuabudu Yesu, twakuinua.
Oh, haleluya, haleluya Baba, kwa neema yako Bwana Yesu, uinuliwe Baba, utukuzwe.
Oh, oh, Baba, Baba, ninakuabudu Baba, nakuabudu Yesu, mimi nakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Sote tuimbe.
Baba,
Baba, mbele zako mikono yangu Baba ninainua na kuabudu Bwana. Mbele zako ninainama ndani ya moyo wangu nikinyenyekea. Yesu, wewe ni Mungu muweza wa yote. Oh, mikono yangu Bwana, wewe wastahili, wewe ni mwema, wewe unaweza, wewe unatosha. Mbele zako tunainama, tunakuabudu, maana Bwana unastahili. Tunapeana shukurani kwa njia ya makofi tukisema wewe wastahili Baba.
Stahili, inuliwe Yesu, stahili Bwana.
Uinuliwe Bwana, wastahili, waweza, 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 waweza Yesu. Uinuliwe Bwana. Tunapoomba tunaamini ya kwamba Bwana umetenda na umetimiza Makofi, makofi, makofi kwa Yesu kwa ajili ya neema yake. O Baba milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Masia milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Baba milele upewe sifa. Baba milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe. Masia milele uinuliwe. Baba milele uinuliwe.
Sana.
I really thank God very much.
Tena nashukuru Mungu sana.
And again, I thank God very much.
Nashukuru sana kuwa na nyinyi ndugu zangu.
I really thank God very much to be with you, my brothers.
Shida ikija sio mwisho, sio mwisho.
When a problem comes, that is not the end. That's not the end.
Mwisho ni mwingine.
The end is another thing.
Hasa ukiona shida ndio hizi.
So if you find problems have come,
Neno moja kubwa ni msikate tamaa.
one great thing, you should not faint.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Maana unapokata tamaa huwa unasema hakuna.
Because once you are fainting, you are saying it is impossible.
Tena ukiulizwa utasema hata miaka.
In fact, when they ask you, you'll talk about your age.
Tena wewe mwenyewe useme kweli miaka hiyo mtu anaweza kupata kweli?
Until you say, when I'm at this age, can I truly get something?
Wale walioambiwa msikate tamaa ndiye wewe.
Because the one who was told not to faint is you.
Watu wa Mungu, msikate tamaa.
So people of God, do not faint.
Msikate tamaa.
Do not faint.
Kwa sababu aliyesema hayo ni Mungu.
Because the one who said that is God.
Sasa kuna tatizo, kuna ugumu fulani.
So there is a problem. There is some hardness.
Wewe uko pale pale pale.
And you are there, right there.
Uko pale.
You are there.
Walimuuliza Musa,
They asked Moses,
sasa wale maadui wanakuja.
now the enemies are coming.
Huku nako njia haijapatikana.
And we have not got the way here.
Tena haya maneno haya, unaona watu wa kuonya wahubiri.
And all these things, you see people who can warn preachers.
Tulikwambia tuache.
We told you to leave us.
Tuliache. Maana hata huko nako makaburi yako kifo nitazikwa.
Because we have also graveyards there.
Musa mtumishi wa Mungu akasema msiogope.
But the Moses, the servant of God, said, not fear.
Simameni, simameni imara.
Stand very firm.
Na ni sote hata leo.
And it is all of us even today.
Popote watu wa Mungu mulipo, msikate tamaa.
Wherever people of God you are, do not faint.
Ni kwenda mbele.
You should move ahead.